Moyoni maumivu makali, nani atabaki salama? Pesa mbona haiishi utamu, masharti ni magumu. Big Boss, machozi na damu.
Sasa leo kumekucha kinoma noma, na hapa moja kwa moja walijisahau, ama hakika hili ni balaa zito. Ukijaribu kuangalia ni kwamba walikuwa wamekaa muda mrefu sana na walikuwa wakipiga tu story, manake inamaanisha kwamba walikuwa wameshakwisha kumaliza jambo lao, lakini muda ndio hivyo unakwenda moja kwa moja na mzee mwenyewe Matola ndio hivyo anakuja mwamba mwenyewe. Sasa sijui kama atawatoa kafara, sijui kama itakuwaje, yani timbwili ambayo anakwenda kuibuka humo ndani itakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakijaribu kujifikiria na kuweza kujiuliza maswali kwamba je, ni nini hasa ambacho kitakachojili, ukilinganisha kwamba huyu ambaye ni Kiulizo ni mtoto mtaani ambaye mavurugu manini amekuwa kia nani. Sasa kitu pekee ambacho hapa nitakufahamisha ni kile ambacho kinachokwenda kujiri, lakini kubwa zaidi ni kwamba hapa se ni balaa zito kinoma noma. Na ukweli ni kwamba kwa upande mzima huyu ambaye ni Kiulizo aliweza kuambiwa na washikaji wake kwamba usio unapenda kwenda pale, yani ni bora jaribu kutafuta mazingira mengine kabisa, jitahidi sana uone unamlazimisha au anakuja walau hata nyumbani kuliko kwenda pale, kwa sababu ukienda pale utakuwa kama unajitafutia matatizo makubwa sana ambayo ndo hayo sasa yamejiri wakati wake. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao ukienjoy na kufurahia kile kinachojiri, basi nikusihi ungana na mimi kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, na hii ni Bongo Movie Network, na siku zote hapa huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa moja kwa moja tuweze kuanza namna hii hapa. Kwanza kabisa, mwanzoni tuliweza kuona namna gani hasa Tony amekuwa akitoa kafara, na leo hii ameweza kupewa onyo kwamba anatoa kafara ovyo ovyo, na kama la kwanza alivyoambiwa atoe kafara ya mzazi mmoja akatoa kama nyongeza. Kwa hivyo moja kwa moja leo kaja kuambiwa kwamba bana, kafara unazotoa zinazidi, na je, siku kafara zikihitajika halafu ndugu zako wakawa wameisha utafanyeje? Kwa hivyo kaja kupewa onyo hapo, lakini pia ikiwa ni lengo zima la kuweza kuhakikisha wanamwambia atulie, yani haimishe haziendi hivyo, yani kama anavyofikiria, yani anafanya yani ile kwamba hadi wao wenyewe wanapata wasiwasi mkubwa kutokana na namna ambavyo anavyofanya. Kwa hivyo moja kwa moja mwamba mwenyewe amekuja kumpa onyo kwamba asifanye kama hivyo anavyofanya, lakini japokuwa vurugu zimeweza kutokea pale namna gani sitofahamu, alafu kisha mambo yakawa ni moto kweli kweli. Sasa huku kwa mama mchungaji ndio hivyo tena, kashaanza kubadilika, hataki kurudi kwao bana. Yani yeye anataka kuweza kubaki pale pale, yani hataki kurudi nyumbani. Sasa hili inakuwa ni balaa zito kwa kinoma noma, kwa sababu kama unavyojua ndo hivyo tena, kwa sasa hivi anasikilizia mchongo aweze kupewa mchongo na Mkango Bei wa kuweza kujiunga na chama. Kumbuka ni kwamba kwa sasa hivi yeye mwenyewe mama mchungaji anataka kuingia yeye mwenyewe vitani aweze kupambana kuweza kuhakikisha anapata pesa. Kwa hivyo kashasema kwamba anataka aweze kujiunga na chama hicho cha pesa, aweze kuwa anapata pesa yeye kama yeye. Kwa hivyo anataka kuweza kujiunga. Kwa hivyo moja kwa moja hataki kuondoka, japo mama yake na Clamvevo ni mtu mwenye akili sana na anajaribu kumsihi na kumwambia kwamba aweze kuondoka. Muda huo hadi hapo hawafahamu nini mwafaka hasa wa mtoto wao, kwamba je, yuko wapi, nini hasa kinachoendelea na lipi linaloendelea na kipi kifanyike. Yani hawaelewi kabisa kwamba ni nini hasa kinachoendelea kwa upande wao. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, basi utaona kuna kazi nzito kinoma noma ambayo sio poa bala bala. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo ya kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Lakini kubwa au zaidi ya yote ni kwamba kama unavyojua kwa sasa ambapo mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Kwa hivyo kitu cha msingi tu Endelea kuenjoy na kufurahia yote kwa yote. Mambo ni mazito kinoma no, mambo ni moto. Sasa haya yote yanajiri ni kwamba kuna jambo ambalo ukijaribu kulifikiria basi utagundua kuna kitu ambacho hakiko sawa, hasa kwa mama mchungaji, kwa sababu kwa namna hii anavyoelekea basi ataenda kushtukiwa. Kwa upande wa Kaniki kule nyumbani na kwa mambo sio poa kabisa, mambo ni mazito kinoma, kwa sababu kwa upande mzima wa Sikitu bado anajaribu kutafakari na kuweza kufikiria kwamba ni nini hasa ambacho kilichopo nyuma ya pazia, na kila anavyozidi kumwelezea hii inampa wasiwasi mkubwa, kwa sababu anazidi kujiuliza kwamba ni nini hasa kinachoendelea. Sasa akizidi kuunganisha na kile chumba kwa namna ambayo wanavyokatazwa kila siku asiweze kuingia, hapo ndipo mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Sasa hapa kiufupi, yani ni balaa zito kujaribu kuangalia kwa namna mambo yanavyokwenda. Sasa kwa upande wa Kaniki, kwa upande wa mdogo wake kashatulia, kwa sababu unajua tena huyu ni kaka yake, kwa hivyo lazima aweze kusikilizia, aweze kutulia. Sasa Kamvevo ni kwa ni muda mrefu sana tujapata nafasi ya kuweza kumuona na kujua ni nini hasa kinachoendelea kwa upande wake. Kwa sasa kwa asilimia kubwa ameweza kufanikiwa kuweza kujua ni wapi hasa lilipo Devil Church, yani kanisa la kishetani, na ameweza kuelekezwa. Kwa hivyo katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kuona, kuweza kujua nini hasa ambacho atakachoenda pale, kuweza kupewa maelekezo na nini hasa atakachopewa na maelekezo gani atakayoambiwa, na moja kwa moja ataambiwa vitu gani na nini. Kwa hiyo moja kwa moja anakwenda kuhakikisha anafanikisha lengo lake la kuweza kuongezewa siku zinafika. Sasa kwa upande pia wa Tony kaletewa wasanii wake pia wameweza kugoma. Sasa tuje katika issue nyingine ambayo aidha kwa namna moja au nyingine tuweze kuizungumzia. Ilikuwa ni issue ya huyu ambaye ni Kiulizo. Kiulizo aliambiwa hapo awali kwamba asipende sana kuelekea pale, kwa sababu pindi anapoelekea pale issue kama hii kwamba ikija ikamkuta ambayo ndio rasmi imeweza kumkuta, sijui itakuwaje. Na kilichojiri ndio hicho hicho kimeweza kutokea moja kwa moja, ameweza kufumaniwa pale, yani hiyo ndio balaa. Sasa hapo itabidi waweze kumficha ficha na nini, lakini moja kwa moja kwa aliyegonga hodi hapo aisee ni balaa zito kinomanoma, yani hapo ni balaa. Sasa nikusiendelea kuenjoy na kufurahia mapema inayokwenda kuachiwa tamthilia hii, endelea kuenjoy na niombe radhi kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia hapa, kwa sababu tamthilia hii imekuwa ikicheleweshwa sana. Kwa hivyo kutokana hapa na pale na mambo ambayo hayako sawa, ni balaa zito. Nikusiendelea kuenjoy na kufurahia. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network na huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Wifi yake ni sawa kaharibu mipango yake, lakini hii haijaishia hapa. Maana yake ni kwamba bado ana kiu ya kuweza kufuatilia na kuweza kujua nini hasa ambacho kinachoendelea humo ndani.
Ambapo hili ni balaa zito kinoma noma, yani kiufupi kwa upande mzima wa Kaniki, yani ana kazi kubwa sana. Kumbuka ni kwamba kuna vitu alivyomwambia huyu ambaye ni Sikitu, ambaye ni mume wa Kaniki. Kamuuliza kwamba mle ndani basi atakuwa anaishi na mshangazi, kitu ambacho kiufupi ni lengo la kuweza kuchunguza ili kusudi aone kama kweli atampeleka mle ndani. Hao ni maswali ambayo wadada wanaweza tu akauliza makusudi ili kusudi uweze kujichanganya. Anaweza tu akachukua akakwambia tu vipi yule mwanamke niliyekukuta naye ni nani? Wewe ukijichanganya utaanza kuelezea oh, yule ni dada yangu na nini, kumbe hata hayupo. Kwa hivyo moja kwa moja anakuwa amekukamata na kuweza kukupa wasiwasi, lakini ukimkazia na kumwambia yupi huyo, ni yupi, nini na nini, kuwa serious sasa, anaweza akabadilika na kuweza kuona kwamba hapa ni sawa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, huyu ambaye ni Sikitu atafanikiwa kuweza kuingia humo ndani? Kumbuka mtu mmoja tu aliyewahi kuingia humo ndani alikuwa ni mama yake na huyu ambaye ni Kaniki, ambaye mara tu baada ya kuweza kuingia humo ndani, basi lile joka ambalo Kaniki huwa anaingia ndani kufanya nalo mapenzi, basi liliweza kumuuma na kuweza kummeza mzima mzima. Kwa hivyo moja kwa moja yote yule ambaye ataingia humo ndani, basi hiyo ndio inakuwa ni kafara. Kazi ni kubwa kinoma noma. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba kama mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, na leo niko na siku ambao nakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, hasa nikikujuza kwamba samahani sana kwa kuchelewesha hatua inayofuata kutokana na mambo ambayo hayako sawa kwa upande mzima wa location na vitu vingi sana hasa kwa waigizaji, kwa hivyo vinasababisha tamthilia hii iweze kuchelewa, lakini leo mapema kabisa inakwenda kuachiwa hatua inayofuata. Mambo ni mazuri kinoma noma. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha unatujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako je, unatamani huyu ambaye ni Msikitu hawezi kuingia humu ndani au aishi tu akaushe tu, yani maisha yanayoendelea humu ndani ayakaushe tu na ayaone kama vile hakuna kinachoendelea. Je, kwa upande wako ni kipi hasa ambacho kipo nafasi ya kuweza kumshauri? Unaweza kumshauri kwamba afanye kipi? Juza kwenye comment, hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Matula alishindwa kabisa kuweza kufanikisha jambo lake la kuweza kulala na nani. Sasa inaonekana kwamba kuna shida, kitu ambacho kiufupi sio kwa namna ambayo Matula anavyoigiza, anavyoweka mikono hivi nani, ambapo anaashiria wazi kwamba anachukua nafasi kama vile ni shoga. Sasa kuna namna ambayo inakuwa ni kama sasa ni serious pale ambapo anakuwa anatamani kuweza kufanya halafu inashindikana. Sasa swali kubwa kwa sisi watazamaji ni kwamba je, unajua kuna vitu ambavyo hatuvifahamu, na kama unavyojua tamthilia zinaigiza vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Sasa swali tunajiuliza kwamba je, ni kweli wale ambao hawawezi kabisa, wale ambao wanakuwa ni mashoga shoga nini wanaume, je, ni kweli hawawezi kabisa kufanya lolote lile? Yani sijui weje mnaweza kutujuza hapo tukaendelea kujifunza yale ambayo yanayojiri ili kusudi tuweze kuwa nao makini sana na tusiwaone, tuone kama tuseme ni walemavu. Sasa tuje katika mapema kabisa. Sasa ulivyoona ni kwamba kama alivyomshindwa pale, basi aliweza kwenda kwa rafiki yake ambaye alimwambia kwamba kuna dawa hatamuelekeza, alafu hiyo dawa kama akitumia alafu ikashindwa kufanya kazi, basi hapo ndipo ambapo mambo yatakuwa tayari yameshaingia mlama, yani atakuwa sio kabisa, yani kwa sababu tayari itakuwa ni kwamba kutakuwa hamna kazi tena, yani atakuwa hawezi kutungisha, yani jogoo upanda mlima, hapo itakuwa ndio hivyo. Kwa hivyo kamwelekeza hiyo dawa, alafu kama ikishindikana basi iweze kuwa. Sasa kwa upande mzima wa kule nyumbani kwa Tony kuna kafara mpya ambazo zimeelekea pale, wameweza kuelekea na wanafurahia wao kweli kweli. Sasa hii inakwenda kuwa balaa zito kwa sababu Tony bado anazidi hataki shobo kabisa na atawamaliza wote. Baada ya kuwamaliza ndipo ambapo ataona sasa hawa adabu itakuja kuwakaa. Kifupi, kuna muda ambao utafika baada ya vifo vingi kutokea, basi watajiuliza maswali mengi sana na kuweza kukaa chini na kuweza kuona hapa kuna swala zima ambalo kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa hivyo kikubwa yani kama unavyoona mambo yanazidi kusonga mbele. Basi endelea kuenjoy, hasa kubonyeza neno subscribe. Huu ni uchambuzi ambapo tunazungumzia vitu vingi kweli kweli. Kicha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa kwa upande mzima wa mama mchungaji ambaye kwa sasa tunajua kabisa yuko tayari yupo town pale. Sasa kafanikiwa kuweza kukutana na moja kwa moja na
Mkango Bei huyu. Sasa kafanikiwa, maana yake ni kwamba kaweza kukutana naye na wameweza kuongea maneno mawili matatu, na mama mchungaji anataka aweze kuungwa yeye, yani moja kwa moja aweze kuungwa yeye, anataka yeye mwenyewe aweze kuwa tajiri. Sasa hili litakuwa ni balaa zito kinoma noma pindi atakapojiunga, yani kiufupi mambo yatachemka, yani yatachanganya kinoma noma, na atajiunga kweli kwa mujibu wa script, na mambo huko sasa ndo itakuwa moto kinoma noma. Atabadilika na kuwa mtu wa hovyo sana na kuwa mtu wa tofauti kabisa. Na imani kubwa anatamani sana kuweza kuona kwamba je, nini hasa kitakachotokea pindi ambapo atakapojiunga. Lakini pia maisha ya uswahilini kule nyumbani kwao anapotokea Tony, na hapo mambo ni moto kweli kweli, kila siku kila kukicha mambo yanazidi kupamba moto. Sasa tuje katika pointi yenyewe. Kwa sasa ni kwamba ni muda mrefu sana umepita hatujawahi kumuona Clamvevo. Bado anaendelea kupambana kule na kama unavyojua siku zake ndo zinazidi kusonga mbele, mambo yanazidi kusonga. Sasa pindi ambapo movie inacheleweshwa, maana yake kuna muda inakuwa inafikiriwa kwamba iweze kuchezwa reality kabisa, yani ule uhalisia wenyewe, yani wa kwamba kama ni South Africa basi ni South Africa. Kuna muda ambao vitu vinakuwa ni vingi kweli kweli, lakini mambo yatazidi kuwa matamu. Sasa amekatishwa hapo, huyu ni amekatishwa kwa bahati mbaya hapo, nani huyu ambaye ni Sikitu, na alikuwa ndo kwanza anaingia kuweza kuangalia humu ndani ni nini hasa ambacho kilichotokea. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kuangalia kwa namna ambayo mambo yalivyojiri, basi utaelewa ni kwamba bado ana hamu sana Sikitu ya kuweza kuhakikisha anaingia humu ndani kuweza kuangalia ni nini hasa ambacho kinaendelea humu ndani. Basi niseme sina la ziada kwa leo. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane saa mwingine, asante. Wifi yake ni sawa kaharibu mipango yake, lakini hii haijaishia hapa. Maana yake ni kwamba bado ana kiu ya kuweza kufuatilia na kuweza kujua nini hasa ambacho kinachoendelea humo ndani, ambapo hili ni balaa zito kinoma noma. Yani kiufupi, kwa upande mzima wa Kaniki, yani ana kazi kubwa sana. Kumbuka ni kwamba kuna vitu alivyomwambia huyu ambaye ni Sikitu, ambaye ni mume wa Kaniki. Kamuuliza kwamba mle ndani basi atakuwa anaishi na mshangazi, kitu ambacho kiufupi ni lengo la kuweza kuchunguza ili kusudi aone kama kweli atampeleka mle ndani. Hao ni maswali ambayo wadada wanaweza tu akauliza makusudi ili kusudi aweze kujichanganya. Anaweza tu akachukua akakwambia tu, vipi yule mwanamke niliyekukuta naye ni nani? Wewe ukijichanganya utaanza kuelezea, oh, yule ni dada yangu na nini, kumbe hata hayupo. Kwa hivyo moja kwa moja anakuwa amekukamata na kuweza kukupa wasiwasi, lakini ukimkazia na kumwambia yupi huyo, ni yupi, nini na nini, kuwa serious sasa, anaweza akabadilika na kuweza kuona kwamba hapa ni sawa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, huyu ambaye ni Sikitu atafanikiwa kuweza kuingia humo ndani? Kumbuka mtu mmoja tu aliyewahi kuingia humo ndani alikuwa ni mama yake na huyu ambaye ni Kaniki, ambaye mara tu baada ya kuweza kuingia humo ndani, basi lile joka ambalo Kaniki huwa anaingia ndani kufanya nalo mapenzi, basi liliweza kumuuma na kuweza kummeza mzima mzima. Kwa hivyo moja kwa moja yote yule ambaye ataingia humo ndani, basi hiyo ndo inakuwa ni kafara. Kazi ni kubwa kinoma noma. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba kama mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, na leo niko na siku ambao nakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, hasa nikikujuza kwamba samahani sana kwa kuchelewesha hatua inayofuata kutokana na mambo ambayo hayako sawa kwa upande mzima wa location na vitu vingi sana hasa kwa waigizaji. Kwa hivyo vinasababisha tamthilia hii iweze kuchelewa, lakini leo mapema kabisa inakwenda kuachiwa hatua inayofuata. Mambo ni mazuri kinoma noma. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha unatujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako, je, unatamani huyu ambaye ni Sikitu hawezi kuingia humu ndani au aishi tu akaushe tu, yani maisha yanayoendelea humu ndani ayakaushe tu na ayaone kama vile hakuna kinachoendelea. Je, kwa upande wako ni kipi hasa ambacho kipo nafasi ya kuweza kumshauri? Unaweza kumshauri kwamba afanye kipi? Juza kwenye comment, hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Matula
Alishindwa kabisa kuweza kufanikisha jambo lake la kuweza kulala na nani. Sasa inaonekana kwamba kuna shida, kitu ambacho kiufupi sio kwa namna ambayo Amatullah anavyoigiza, anavyoweka mikono hivi nani, ambapo anaashiria wazi kwamba anachukua nafasi kama vile ni shoga. Sasa kuna namna ambayo inakuwa ni kama sasa ni serious pale ambapo anakuwa anatamani kuweza kufanya halafu inashindikana. Sasa swali kubwa kwa sisi watazamaji ni kwamba je, unajua kuna vitu ambavyo hatuvifahamu na kama unavyojua tamthilia zinaigiza vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Sasa swali tunajiuliza kwamba je, ni kweli wale ambao hawawezi kabisa, wale ambao wanakuwa ni mashoga shoga nini wanaume, je, ni kweli hawawezi kabisa kufanya lolote?